Neema, tumefungwa, yani watu hawafurahii kuvaa vazi la Bwana, vazi la Roho. Ile ni vazi la Roho alilopewa Haruni, alilopewa Musa.
Ukweli ni kwamba alimadamu wewe ni mdhambi, na hata kama unavaa kanzu, kanzu yako haina faida yoyote kwenye mwili wako. Hebu nifuate kwa makini sana. Nyote ambao mna huduma za makanzu, nifuateni kwa makini sana. Alimadamu wewe ni mdhambi, hata kama uvae kanzu namna gani, hata kama unipe tafsiri nyingi za kanzu, lakini alimadamu unaishi maisha mabaya, kanzu yako haina chochote, haikufaidi chochote. Maana huduma haikai kwenye kanzu. Huduma, kitu huduma, kazi haikai kwenye kanzu. Ndio maana tuna wengi waombaji wengi sana, lakini wote wengi wao ni wahuni, wengi wao ni wazinzi, ni wahovu, wengi wao ni walevi, wengi wao ni washarati, lakini makanzu ndio kila siku wanavaa. Kwa hiyo kanzu litakuwa ni vazi la roho kama wewe mtu mwenyewe ni wa rohoni. Sijui vazi la roho. Kanzu ni vazi la rohoni, litakuwa ni vazi la kiroho kama wewe mtu mwenyewe ni wa rohoni. Lakini ukweli ni kwamba kutokuvaa kanzu ama kuvaa kanzu haikufanyi kuwa mtakatifu sana, haikufanyi kuwa mtakatifu. Hapana, hapana, hapana. Ni kweli utakatifu ni pamoja na kusitiri mwili wako, ni kweli, ni ndio, lakini kusitiri mwili wako ni wajibu wa wanadamu.
Kuwa mbele zenu usiku ni wa leo. Namshukuru kwa neema, namshukuru kwa nafasi, namshukuru kwa ajili yako, namshukuru kwa uhai huu nilionao. Nasema asante kwa Mungu aliye juu sana. Maandiko yanasema kwamba na ahimidiwe Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa faraja zote, Mungu wa huruma, Mungu wa upendo. Ahimidiwe yeye aliye hai, aliye juu, aliyekuwako na atakaye kuja kuwako, Mungu wa kweli. Ninamshukuru kwa nafasi hii. Sipendi kuongea sana. Nataka nitumie muda huu kwa ajili ya kuongea na mtu mmoja wa Mungu. Nataka mnifuate kwa makini sana. Nataka nizungumze jambo fupi sana na mtu wa Mungu, Mtume Maliya Bwana. Nataka nizungumze naye kitu kimoja tu peke yake. Ilikuwa siku moja mtu wa Mungu nilimfuatilia mtumishi wa Mungu Meshak, Mtume Maliya Bwana, sijui alikuwa live siku moja, akaposti clip moja masaa matatu. Nilimsikiza sana, nikamfuata kwa makini sana, lakini ilifika mahala akaongea maneno ambayo kwa asilimia kubwa binafsi sikuyaelewa, na alivyoongea kwa asilimia zote hayana ukweli wowote kwenye Biblia. Ndiyo yaweza yakawa yana ukweli ndani yake, lakini kwa asilimia zote hayana ukweli kwa moja kwa moja kwamba ndio. Nataka tusikie klipu hii yake ambayo nilirekodi. Aliongea jambo moja fupi sana hapa ambalo binafsi lilinifanya nifikirie mengi sana na kuona kwamba mtume amedanganya. Mtume amedanganya, mtume hajaongea kilicho sahihi kabisa. Wahubiri kutokuvaa makanzu.
Nitamchunguza sana leo, ingawa sitofungua maandiko kabisa, lakini nitamchunguza leo. Aya. Na bahati mbaya ambacho nakitafuta sikioni sasa. Hebu niangalie hapa haraka haraka hapa, nitapata chochote kitu.
Kisha huko nafundishwa na Roho, mimi nasikia sauti ya Mungu, hausikii.
Okay.
Kubali kufundishwa, ilikuwa unasikia. Inafikia hatua watu wote wanapotoka. Hao watu akina
Okay.
Nataka tumfuate kwa makini
Wahubiri wote,
kwa kila ambacho alikizungumza kwa kinywa chake mwenyewe. Tumsikilize hapo kwa makini sana. Nataka tuweze kumchunguza. Methali, tusome kwa Methali haraka haraka hapa. Methali 18:17 anasema hivi. Methali 18:17 anasema, ajitetaye kwanza huonekana kuwa hana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza. Yaani anayetangulia kuongea kwa asilimia kubwa waga anaonekana ndiye mwenye haki sana kuliko mwingine, ndiye aliye bora sana kuliko mwingine. Lakini jirani huja, ndugu yake huja, mshindani wake huja na kumchunguza. Kumchunguza mtu ni ile hali ya kupitia katika njia ambazo mtu yule alipitia, ama katika maneno ambayo mtu yule alipitia. Huko ndiko kumchunguza mtu. Sasa nataka nimchunguze Mtume Maliya Bwana kwa maneno ambayo aliyazungumza kwamba sijui, hebu kwa tumsikilize afu tuende na mengine yote.
wahubiri wote dunia nzima wamepotoka. Unajua Elia mwenyewe anasema kwamba amebaki mimi tu.
Sema kwamba wahubiri wote, yani wahubiri wote dunia nzima wote wamepotoka. Alimadamu ametumia neno wote, na bahati nzuri yeye ni mhubiri, na alimadamu ametia neno wote, kwa hiyo yeye naye yumo miongoni mwa waliopotoka. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, mimi mnifuate kwa makini sana. Mimi sina hila, sina baya lolote na mtu yeyote. Sasa mtume ametumia neno wahubiri wote, yani lile neno wote, wote dunia nzima wamepotoka. Sasa kama wahubiri wote wamepotoka, ina maana kwamba hata wewe, hata yeye mtume amepotoka. Kwa nini? Naye ni mhubiri katikati ya wahubiri. Kwa hiyo yeye naye pia amepotoka kwa asilimia kubwa, amepotoka, ni mpotofu kwa asilimia kubwa. Sasa nataka tu hebu kwa tumsikilize hapa mtume. Sababu
Wahubiri wote dunia nzima wamepotoka.
ndio, okay.
Unajua Elia mwenyewe anasema kwamba amebaki mimi tu. Amebaki mimi tu, eh Bwana. Oh, lebosha.
Sasa kwamba Elia akasema mebaki tu mimi e Bwana. Ni kweli Elia alizungumza, aliyanena hayo. Ndiyo aliyaongea hayo. Lakini tumwangalie Elia vizuri sana. Kwa nini Elia ameongea hayo? Na swali ni je, ni kweli alibaki peke yake? Sasa ni dhahiri kwamba mtume ni dhahiri kwamba anajitia sehemu ya Elia, ingawa si vibaya. Lakini alimadamu ametumia neno wote wamepotoka, ni dhahiri kwamba na yeye yumo miongoni mwa waliopotoka. Kwa nini? Yeye naye ni mhubiri. Mimi nilimjibu kupitia comment moja fupi sana tu. Hebu kwa tuangalie hapa. Nilimjibu kupitia comment fupi sana. Nikasema hivi, wahubiri wote duniani wamepotoka? Swali hilo nikamuuliza. Kama umetumia neno wote, ina maana kwamba hata wewe humo miongoni mwa hao waliopotoka. Ila ukweli ni kwamba sio wahubiri wote waliopotoka. Ukitumia neno wote umekosea sana, mtu wa Mungu. Hata na wewe kuna maneno ambayo unayasema vibaya sana. Kuna neno umelisema hapo, sijui wote wasiovaa kanzu wamepungukiwa. Mtu wa Mungu, ni kweli? Je, kanzu ndiyo inayofanya huduma? Sitaki kusema mengi sana, ila na mimi nina neno juu yako. Asante. Nilicomment hilo kwa sababu mtume aliongea kwa habari ya wahubiri wote dunia mzima wamepotoka wote, akiwemo na yeye amepotoka.
Alimadamu ametumia neno wote, na wewe umepotoka miongoni mwa waliopotoka. Lakini pia akaongea kingine kitu kimoja kwamba wote wasiovaa kanzu wote wamepungukiwa na utukufu na upendo wa Kristo. Je, ni kweli kwamba wote wasiovaa kanzu wote, kwamba kanzu ndio vazi la huduma, kwamba kanzu ndio vazi la huduma, na alimadamu hauna kanzu umepungukiwa na upendo wa Kristo? Je, ni kweli mtu wa Mungu? Swali ni je, upendo wa Kristo huu katika vazi la kanzu? Swali ni je, kazi ya Kristo, huduma inadepend kwa kanzu, inaangalia kanzu? Swali ni je, kwa asilimia kubwa mtu wa Mungu, huduma, kanzu sio huduma. Kanzu sio fanya huduma, hapana. Huduma haikai ndani ya kanzu, huduma inakaa ndani ya mtu. Nadhani mimi nami nimepungukiwa labda. Sababu ambavyo nimevaa ni dhahiri kwamba kwa maneno ya mtume mali ya Bwana, kwamba kwa ambavyo nilivyo hivi, kuvaa suti, kuvaa mavazi mfano ya haya, kuvaa vingine vyote, huko ndiko kupungukiwa na utukufu wa Kristo. Hapana. Hapana, huko sio kupungukiwa. Na wahubiri wote sio wote waliopotoka, na kanzu sio vazi la huduma tu peke yake. Na kutokuvaa kanzu haina maana kwamba umepungukiwa, hapana. Hapana kabisa. Kuvaa kanzu haina maana ya upungufu, hapana. Haina maana ya upungufu, hapana. Swali, je, hivi jinsi nilivyo hapa, je, nimepungukiwa? Mtu aliyepungukiwa ni mtu aliyefanya nini? Mtu aliyepungukiwa ni mtu aliyefanya nini? Aliyepungukiwa ni mtu aliyefanya nini? Je, mtu ambaye amepungukiwa ni yule ambaye amevaa suti? Mtu wa Mungu, kuvaa kanzu, hiyo kanzu sio utakatifu. Unajua utakatifu, unajua ni kweli, ni kweli. Ni hivi sasa. Utakatifu haui katika mavazi. Hili tulifuata kwa makini sana. Utakatifu haui katika mavazi, lakini kuvaa kwa kujisitiri kwa faa sana kwa mtu wa Mungu. Lakini kuvaa mavazi mfano wa kanzu hayo haina maana ndio ulokole huo. Hapana, huo sio ulokole huo. Lakini ni kweli tunahimizwa kwenye Biblia kwamba tujisitiri, ni kweli. Lakini kujisitiri haina maana kwamba ndio utakatifu. Sio hapa. Waliopungukiwa walifanya nini? Hadi ifike hatua tunapungukiwa ni nini? Kwa nini? Kwa sababu ni why? Kwa nini tunapungukiwa? Sikia hapa maandiko Warumi 3:23 anasema, kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wanaopungukiwa na utukufu wa Mungu, wanaopungukiwa na upendo wa Kristo ni waliotenda dhambi na sio wanaovaa mavazi mfano wa mimi. Mtu wa Mungu, waliopungukiwa ni waliotenda dhambi peke yao. Hao ndio ambao walipungukiwa na utukufu wa Mungu na upendo wa Kristo. Hao. Eti sijui ukivaa hivi umepungukiwa. Hapana, mtu wa Mungu, hapana. Kupungukiwa sio kuvaa hivi, hapana. Kwanza hapo nimevaa vizuri sana. Kwamba ukivaa suti, hapana mtu wa Mungu, hapana, hapana. Vaa kanzu, vaa kanzu, vaa. Unajua usifanye kitu ili wengine watu wakifanya, hapana. Wewe ukipenda kitu mtu wa Mungu, sio wote hadi fike hatua wote wafanye, hapana. Wewe ukipenda kitu mtu wa Mungu, fanya tu. Vaa kanzu tu, kanzu si mbaya, si mbaya, vaa kanzu tu. Vaa kanzu. Sijui Magembe amepungukiwa, sijui amepotoka na wengi, hapana. Hata wewe umepotoka hadi fika hatua unaosema kwamba sijui wamepungukiwa, wamepotoka wahubiri wote, na wewe ni miongoni mwa wahubiri. Kwa hiyo na wewe umepotoka kwa asilimia umepotoka. Sikia hapa, hebu sikia hapa ambavyo amesema mtu wa Mungu huyu. Sijui ukivaa kasuti umepungukiwa. Sikia hapa,
Wahubiri kutokuvaa makanzu, watu kutoka kwenye makanzu kuingia kwenye masuruali, watu kutoka, yani hivyo.
wahubiri kutokuvaa makanzu, wahubiri kutokuvaa makanzu.
Watu kutokuvaa makanzu ni alama, ni ishara ya kupungukiwa. Alimadamu unavaa suruali umepungukiwa. Alimadamu unavaa shati, mfano mimi, umepungukiwa. Kwa hiyo mtume anasema hivi kwamba wote ambao hawavai kanzu, watumishi, wahubiri ambao hawavai kanzu, hao wamepungukiwa. Je, ni kweli kanzu ndiyo vazi la huduma tu peke yake? Je, usipovaa kanzu umetenda dhambi? Je, kanzu usipoivaa umepungukiwa na upendo wa Kristo? Hapana. Waliopungukiwa na upendo wa Kristo ni waliotenda dhambi, waliokwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Hao ndio ambao wanapungukiwa na upendo wa Kristo, na sio watu mfano wa mimi ambao tunavaa vizuri. Nakaa, oh, upendo wa Kristo umepungukiwa. Oh, sijui, sijui. Sikia hapa ambavyo amesema mtu wa Mungu huyu.
Vitu hivi tulinganishe huduma, tuzipime huduma ndugu zangu, tupime huduma za watumishi waliovaa kanzu na watumishi ambao walivaa suti. Huduma zipi ndizo ambazo mpaka leo tunaziheshimu sana?
Ukweli ni kwamba huduma haikai kwenye kanzu, hapana. Huduma, kanzu haifanyi huduma, hapana. Huduma inakaa ndani ya mtu. Huduma inakaa ndani ya mtu hadi ifike hatua huduma yako haiheshimiki. Si kwa sababu havai kanzu, hapana. Kuna dhambi umetenda dhambi mahala fulani ukapungukiwa na utukufu wa Kristo. Basi yaani sio cha huduma, sio cha kanzu, sio cha suti, hapana. Utukufu wa Mungu haumjilii mtu kwa sababu amevaa kanzu, hapana, hapana, hapana. Utukufu unamjilia mtu alimadamu umenyenyekea chini ya mkono wa Mungu mkono wa Mungu aliye hai, Mungu atakuzidishia. Mungu atakutia nguvu alimadamu unatii sheria zake, alimadamu wewe ni mwaminifu, hata kama huvai kanzu, Mungu atakuonekania. Oh, sijui tupime huduma za watumishi zipi ambazo zinaheshimika sana. Hapana. Hapana.
Tunaheshimu wale ambao walivaa mavazi ambayo Mungu aliyakubali. Mkiniona ninavaa suruali, mkiniona sio kupenda kwangu, nimepungukiwa na
Kwamba mkimuona amevaa suruali sio kupenda kwake, amepungukiwa. Lakini mtu wa Mungu, hebu mtu wa Mungu, hivi suruali ni kwa ajili ya wanani? Hivi suruali ni kwa ajili ya wanani? Wanawake tena? Hapana. Danieli kwanza. Tumani kwa Danieli haraka haraka hapa. Hapana kwa kweli, hapana, hapana kwa kweli. 3:21 Danieli. Hapana, hapana. Kisha akawaamuru baadhi. 21. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao. Naongea kwa sauti kubwa, hali wamevaa suruali zao. Kwa hiyo hawa nao wamepungukiwa. Sijui andiko zima hajasema nzima, sijui na vingine. Na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine. Alimada amevaa suruali, alimada suruali imo ndani, imo ndani, imo ndani, tayari umefeli. Kuvaa suruali sio kupungukiwa na utukufu wa Kristo. Ni kwa ajili ya wanaume suruali. Kuvaa suti sio kupungukiwa, hapana. Waliopungukiwa ni waliotenda dhambi. Hao ndio ambao wamepungukiwa. Na wahubiri hakuna, sio wote ambao wamepotoka. Ni kweli kuna ambao wamepotoka, ni kweli. Wapo waliopotoka, lakini sio wote waliopotoka. Hata Elia mwenyewe hakubaki peke yake. Hakuwa wafalme anasema kwamba Bwana akasema kwamba nitajisazia mitume watumishi wengine katika Israeli. Hasa unakaa sijui nimebaki peke yangu Bwana. Peke yako, umebaki peke yako. Umebaki peke yako na peke yako. Na wapo wengi sana, watu wa Mungu wapo wengi sana, eti umebaki peke yako. Hapana. Hapana. Ifike mahala tuache mambo mfano hayo.
wahubiri kutokuvaa maka, wahubiri kutokuvaa maka. Unakuta kahubiri kama kamevaa suti, tumakaleo tote tumevimba. Hiyo ni kufungwa, yani hana aibu. Mahubiri skinny jeans.
Wahubiri gani hawa wahubiri skills? Tumefungwa maarifa. Shetani ametufunga maarifa. Ni vazi la roho. Yani watu wafurahi kuvaa vazi la kufunga maarifa. Tumefungwa neema, tumefungwa. Yani watu wafurahi kuvaa vazi la Bwana, vazi la roho. Ile ni vazi la roho alilopewa Haruni, alilopewa Musa.
Ukweli ni kwamba alimadamu wewe ni mdhambi, na hata kama unavaa kanzu, kanzu yako haina faida yoyote kwenye mwili wako. Hebu nifuate kwa makini sana. Nyote ambao mna huduma za makanzu, nifuateni kwa makini sana. Alimadamu wewe ni mdhambi, hata kama uvae kanzu namna gani, hata kama unipe tafsiri nyingi za kanzu, lakini alimadamu unaishi maisha mabaya, kanzu yako haina chochote, haikufaidi chochote. Maana huduma haikai kwenye kanzu. Huduma, kitu huduma, kazi haikai kwenye kanzu. Ndio maana tuna wengi waombaji wengi sana, lakini wote wengi wao ni wahuni, wengi wao ni wazinzi, ni wahovu, wengi wao ni walevi, wengi wao ni washarati, lakini makanzu ndio kila siku wanavaa. Kwa hiyo kanzu litakuwa ni vazi la roho kama wewe mtu mwenyewe ni wa rohoni. Sijui vazi la roho. Kanzu ni vazi la rohoni, litakuwa ni vazi la kiroho kama wewe mtu mwenyewe ni wa rohoni. Lakini ukweli ni kwamba kutokuvaa kanzu ama kuvaa kanzu haikufanyi kuwa mtakatifu sana, haikufanyi kuwa mtakatifu. Hapana, hapana, hapana. Ni kweli utakatifu ni pamoja na kusitiri mwili wako, ni kweli, ni ndio, lakini kusitiri mwili wako ni wajibu wa wanadamu. Unajua kusitiri mwili haina maana kwamba wewe ndio kwamba umekuwa mtakatifu. Hapana, kusitiri mwili ni wajibu, ni wajibu wa mwanadamu, ni wajibu, ni wajibu wa mwanadamu aliye hai, ni wajibu. Na vazi la Bwana, vazi la Bwana, vazi la kiroho aliyopewa Haruni. Sawa, sawa, akapewa Haruni vazi, lakini ni vazi gani sasa? Ni vazi gani sasa? Ni haya mavazi ambayo tunavaa sikia? Hapana. Kwamba kanzu ni vazi la kiroho akapewa Haruni na Musa. Sawa, akapewa Haruni na sawa. Hata Yoshua, hata Yusufu kapewa kanzu na Yakobo Israeli. Akamfanyia kanzu ndefu. Kapewa kanzu na yeye sasa. Bwana asifiwe sana. Hata Mungu. Hebu niwasaidie kitu kimoja. Hebu mnifuate kwa makini sana. Hebu utakatifu hauwi katika mavazi. Lakini utakatifu unaanzia ndani. Alafu kwa nje tunaona matendo ya kile ambacho kinakaa ndani. Kiingiacho mtu ndicho kimtokacho. Lakini utakatifu ni pamoja na kusitiri mwili. Kusitiri ni wajibu. Ni wajibu. Kutenda mema ni wajibu wa mwanadamu. Ubinadamu, utu ni wajibu. Mimi nisonge sana. Ila jueni kwamba utakatifu sio huo. Nini maana ya utakatifu? Utakatifu ni kutenda lile ambalo umepaswa kulifanya kwa ajili ya Mungu. Huo ndio utakatifu. Yaani utakatifu, yani tafsiri fupi, yani tafsiri zimekuwa nyingi kwamba ukivaa kanzu ume mtakatifu, ukitabiri mtakatifu. Hapana. Hapana. Hata shetani hutabiri. Shetani huongea. Mna kazi sijui shetani, sijui utakatifu, ni kuvaa mavazi, ni kuvaa kanzu, vingine vyote. Hapana. Tuache. Hebu tuache hizo injili. Hizo injili tuache hizo injili. Tufocus watu waokolewe, watu waokoke, watu waokolewe, watu waache dhambi, dunia iache dhambi, dunia iache dhambi.
Sisi tunakaa makanzu, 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 makanzu hiyo kanzu hata uivae miaka na miaka, lakini usipokuwa mtakatifu mbinguni hautoingia. Hilo ndio ulifahamu sasa. Huo ndio ukweli uliopo. Mimi nisonge sana. Ila niseme kwamba ni hayo mtume, hapana. Ndio umenena, ndio kweli, umeongea sawa. Lakini sio yote ambayo umeongea ndio kweli. Kabisa kabisa. Mimi nisonge sana. Ni mtu aliye na uchungu moyoni, sauti ya mtu aliye na uchungu mwingi moyoni. Anasema tengenezeni njia zenu. Tengenezeni njia zenu, na sio kuvalia mavazi yaliyokuwa ni wazinzi. Tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wa haki yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Na hii ndiyo maana ya lile neno Maranatha, na uje Bwana Yesu. Amen.